Mimi na uongozi wa kamati ya siasa ya mkoa, tukiwa na katibu wetu na mkuu wa mkoa yuko pale, ndugu yetu Anthony Mtaka, huwa mnamsikia, tumekuja kuungana na nyinyi ili kesho tunapokwenda kumzika kule mkoa wa Njombe tutakuwa pamoja na nyinyi. Lakini kikubwa ambacho mimi nasikitika naungana na nyinyi, naomba niseme, bunge tumekaa kujadili bajeti chini ya spika wetu zaidi ya miezi mitatu. Mtega ndiyo amemaliza bajeti na sisi amerudi sasa. Aje waeleze nyinyi wana Mbarali, mmepewa nini hela na Mama Samia? Mama ametoa fedha nyingi kwa Watanzania, mabii na mabii na mabii, ambazo Mtega ndiye alikuwa anakuja kuwaambia kufanya ziara. Sasa nani atafanya ziara ili waambie hela mama alizowapa? Nani atasema? Atasema nani? Mtega hayupo. Hajasema kwamba mama amewapa hela za maji, za barabara, za nini, za shule. Nani atasema Mtega hayupo? Nani atasema? Sasa mimi nachoumia, nani atasema hela hizi mama ametoa hela nyingi? Nani atakuja aseme watu wanaopotosha habari ya bandari, anayejua ni Mtega wakuja kusema kwenye jimbo hili? Nani atasema jamani? Nani atasema haya yote haya? Hakuna atakayeweza kubadili kuwa mfano kama Mtega. Nawapa pole, nawapa pole ndugu zangu wa Mbarali, kwamba sasa nani atasema Mtega hayupo? Mtega wa kusema. Na Rais Mama Samia ametoa hela, wakuja sema kwenye majibu kwenye kata, nani atasema?
Mwalimu sana Nkojo, Mwalimu sana Nkojo,
Spika, sema spika.
tunakushukuru mheshimiwa.
Sina la nyongeza, lakini Mungu yupo. Mungu abariki, awape nguvu, awape nguvu wana Mbarali, ili siku ikifika Mungu anajua.
Asante, asante sana mheshimiwa mbunge, asante,
Na washukuru ni asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuja kuungana na wana Mbarali.
asante,
Mungu akubariki. Asante sana.
asante sana sana Nkojo.